Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kujifunza neno la Mungu ambalo neno hili ambalo tunajifundisha sisi wenye kufahamu na kujua siri za Mungu. Wasiojua wanasema hakuna tunachokifanya. Sawa? Wao wamekariri masomo ya kiuandishi ya kibinadamu, wasijue masomo ya Mungu ni yapi. Amen. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu huidharau hekima hii na kuhangaika. Amen. Mithali 1:7. Kama kawaida tunaendelea tuijue Biblia. Amen. Tujifunze Biblia na tuifahamu Biblia. Amen. Wewe kama upo kwa ajili ya mashindano, kushindana, kaa hivyo hivyo, endelea, maana ndicho kilichokuleta. Sawa. Bali wanaohitaji kujifunza basi usikiliza na kupata maarifa. Amina. Leo nataka tuangalie neno hili kwenye Biblia, andiko hili kwenye Biblia. Sawa. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema hivi, sikiliza kwa makini, tujue maandiko. Sawa. Biblia haijapingana. Ndio somo letu la leo, tunaangalia kuna andiko tunaliangalia hapa Yeremia 33 mstari wa 3. Ili ni kwamba maandiko hayajapingana wala Biblia haipingani, ila Biblia inamzungumzia kila mtu kwa nafasi yake, kwa mahali alipo. Yaani mimi nikiwa mtenda dhambi kuna mistari inanihusu. Mimi nikiwa mtakatifu kuna mistari inanihusu. Mimi nikiwa mcha Mungu kuna mistari inanihusu, nikiwa mpagani kuna mistari inanihusu. Sawa. Si kila neno au kila mstari kwenye Biblia ni wa kwako, lakini neno la Biblia linamhusu kila mtu. Amen. Leo uko katika njia sahihi, andiko lako lililo sahihi itakuhusu. Leo umepotoka, kesho umeanguka, linakuhusu. Huko barabarani unatembea, linakuhusu. Kila mahali ulipo, Biblia ipo. Amen. Kama hutaki, kaa hivyo hivyo na kuweka mashindano. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yeremia ngapi? 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Amen. Yeremia huyo 8 mstari wa 17 anasema hivi, sikiliza, anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Unaona? Tunaendelea. Mithali 1 mstari wa 27 mpaka 28 anasema, Mithali 1 anasema hivi, anasema hapa, anasema 28, anasema ndipo watakaponiita lakini sitaitika, watamtafuta kwa bidii wasinione. Umeona kule Mithali 8:17 anasemaje? Nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Na akasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Yaani Mungu anapenda watu wanamtafuta Mungu. Ukimwita atakuitikia. Lakini hapa anasema hivi, ndipo atakaponiita lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione. Jibu ya yale maandiko yote mawili, Yeremia na Mithali 8. Umeona? Hapa anasema huko amesema hivyo, waniite wanitafuta kwa bidii, alafu huko anasema watanitafuta na wasinione. Ukianzia 27 anasema hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, Ziki na taabu zitakapowafikia ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii wasinione. Ukisoma 30 anasema hawakukubali mashauri yangu, wakadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Umeona? 26 pale anasema mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitazihaki hofu yenu ifikapo. Amen. Hiki kipengele kinamzungumzia mtu ambaye, sawa, asiyetubu, mtu ambaye amefia dhambini, mtu ambaye amekutana na kuzimu. Sawa. Mungu ni wa walio hai, sio waliokufa. Kama ukutengeneza na Mungu ukiwa hai, ukifa Mungu hayupo. Sawa. Hiyo ni moja hiyo, sawa. Hiyo nini? Ni moja. Pili, andiko linazungumzia wakati wa mwisho, damu ya Yesu itakapoondolewa. Wakati wa ziki kuu, damu ya Yesu kishaondolewa, watu watateseka, watapata mateso, watamtafuta Yesu hawatamuona. Watu watalilia, watamlia Yesu, watu watakaponyakuliwa, watakaoachwa, watamlia Yesu, hawatafanyaje? Hawatamuona. Watamtafuta kwa bidii wasimuone. Kwa kwenye harusi anasherekea. Sawa. Kwa usichanganye maandiko hapa. Usifikiri Biblia imejichanganya. Ni wewe kuelewa. Amen. Haya, Yeremia 33 mstari wa 3 anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu. Na wanitafutao mimi, Mungu anapenda wao, na wapenda wanipendao, na wanitafutao kwa bidii wataniona. So tumeshaelewa hapo. Mungu anapenda wale wanatafuta kwa bidii, wanaomtafuta kwa bidii, wanaompenda Mungu. Ukienda Yohana kule ya 14 anasemaje? Mtu akinipenda mimi atazishika amri zangu. Mimi na Baba yangu tutafanya nini? Makao kwake. Umeelewa? Nawapenda wanipendao, watafutao kwa bidii wataniona. Mwite Mungu, mlilie Mungu, mtafute Mungu, utamuona. Atakuonyesha vitu usivyovijua. Mambo makubwa na magumu usiyojua atakuonyesha. Mwite, atakuitikia. Amen. Kwa hiyo kuna yule anayempenda Mungu, anamtafuta Mungu, ndio maana anasema siri za Bwana ziko kwa mchao. Siri za Bwana. Kwa kumbe unajua kuna mambo mengine Mungu ameweka siri. Ipo kwa wale watu wanaomtafuta. Sawa. Ambao mtafuti Mungu alishusha na biashara zao na shughuli zao, hawezi kujua hizo siri wala kujua mambo yaliyofichwa na Mungu. Amen. Na anatufunulia sisi kwa ajili yetu sisi na vizazi vyetu. Amen. Hata yaliandikwa kwa sababu yetu sisi. Yote yaliandikwa kwa Biblia kwa sababu yetu sisi. Maana yake kama isingekuwa yetu sisi, basi ilikuwa haina haja ya kuandika Musa wala mambo ya Yohana yote singeandikwa. Lakini ameandikwa kwa ajili vizazi na vizazi, sio kwa ajili yako wewe peke yako tu uliyepo sasa hivi na wanaokuja. Hata sisi tunapoandika vitabu hivi, ujumbe wa Mungu tunauandika na wanaokuja watakujua kwamba Mungu alisema na mtu fulani akaagiza hiki na hiki na hiki, na wengine wapate kujua. Amen. Leo nilikuwa nakupa hiyo Yeremia, uone maandiko jinsi yanavyokwenda. Usidhani andiko huku lilikosewa, kama moja lilikosewa kuliko lingine. Kwa nini? Yani kwa nini lilikuwepo? Yani kwamba hao waandishi kama wangekuwa wanatafuta vitu ambavyo vinafanana, kwa nini kuna haya kama maandiko kama haya, kwa nini wasiyatoe? Kwa sababu hayafanani, yani yamepishana. Kuna ile mstari 1:27 28 imepishana. Kwa nini wasitoe? Ni Mungu mwenyewe ametaka yote yawepo. Kwamba hili linazungumzia hivi na hili linazungumzia hivi. Hili linazungumzia wakati huu na hili linazungumzia wakati huu. Umeona Yohana alionyeshwa mambo ambayo yalikuwepo kabla yake na ambayo yapo kipindi chake yeye, kipindi cha Yohana, na ambayo yanakuja wakati wa mwisho. Lakini alifanywa hivi akachanganywa changanywa, la huku likawekwa huku, la huku likaunganishwa na la huku, ili usielewe. Sawa. Ndicho kilichofanyika. Umeona? Yohana alionyeshwa hivyo.
Kwa hiyo kuna maandiko yanakwenda namna hiyo, wakati ule wa fulani, wakati uliopo sasa hivi na wakati unaokuja, yani anakuhukumu. Sasa hivi ukimtafuta Mungu kwa bidii utamuona, sawa? Ataweka makao kwako, sawa? Na atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Anasema lakini baadaye kama hujatubu, hujamtafuta Mungu, ukaachwa au ukafia kuzimu, hauwezi kumuona tena huyo Mungu. Itabaki hadithi. Kwa sababu kuna watu wanakuhubiria injili sasa hivi unauzihaki, unawatukana, naye anaposta anasema hivi, nami nitazihaki siku ifikapo siku ya msiba wenu, nitacheka. Sawa? Yaani siku ya mwisho itakapofika, ni yeye nyie ambao mnadharau leo, watumishi wa Mungu, mnadharau neno la Mungu leo, itafika zamu yenu na nyinyi sasa kudharauliwa, mteseke. Amen. Sasa hivi Yesu ndo anateseka, Yesu anatuvumilia mpaka analia, anateseka machungu. Sasa ikifika zamu yako, si una kiburi kwa sababu ya uzima, ifike zamu yako utaona hicho kiburi cha uzima kama kitakuokoa. Amen. Anasema mtu akinipenda akazishika amri zangu, mimi na Baba yangu tutafanya makao kwake. Na anasema hivi, mtu akinipenda mimi akazishika amri zangu, mimi na Baba yangu tutafanya makao kwake. Yohana hiyo 14. Haya. Kuja Mathayo 10 kule 30 na ngapi? Anasemaje? Anasema mtu akimpenda baba kuliko mimi, huyo anistahili. Umeelewa? Mtu akimpenda baba kuliko mimi, huyo anistahili. Unaona hapa anasema mtu akimpenda baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake mwenyewe akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. Amen. Unaona anachokuambia? Mungu anakuita, anakutafuta kuweka makao kwako, ufanye kazi yake, uliitwa kwa ajili hiyo. Sema kwa sababu tu ya mambo ya dunia, shetani akupitisha kwenye mitego, akupitisha kwenye maisha ambayo si ya kimungu. Sasa leo Mungu anapokuja sasa kukutaka, mwanangu njoo, muda umefika. Unaanza mimi superstar, siwezi nikafanya hiyo kazi, nikupoteza muda. Anasema wewe humstahili, haufai, haufai. Huo uzima ulionao ni kwa sababu yake, na kuita unakataa, haumstahili. Huyo mume ni kwa sababu yake, anakuita unakataa, unamsikiliza mume au unamsikiliza mke. Amina. Kwa kila neno linakushika kwa nafasi yake. Amina. Kama tunasema kwamba shetani anapohitaji kumshtaki mtu, wanahitaji kusoma Biblia nzima, tumia neno tu linalokuhukumu. Amina. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima hii na kuhangaika. Kuna watu wanadharau tunachokifanya, wanadharau tunachokizungumza, lakini hawajui rohoni ni maelfu ya watu wangapi wanaokolewa, watu wangapi wanapata uponyaji kwa kusikia tu na kushika hatua. Amen. Yakobo anasema ukiwa mfuata sheria, ukiwa na imani na ufuati sheria, ni kazi bure. Ukiwa na sheria haufanyi matendo, ni kazi bure. Anakuambia sheria ilikuwepo, sasa tunaishi kwa imani. Si kwamba sheria imeondolewa. Imani ni kubwa kuliko sheria. Sheria ipo kwa ajili ya vitu vinavyoonekana na imani iko kwa ajili ya vitu visivyoonekana. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.